Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba ni kusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi. Mtoto wa mwenda zake hayati Raila Odinga ambaye anaitwa Winnie Odinga amemvamia Oburu Odinga hadharani, na ninaomba kuweka kanda vile aliweza kumvamia na vile Oburu Odinga aliweza kumjibu, kwa sababu hizo sauti mbili zinaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua katika kanda hii. Ikumbukwe kwamba Ruto alikuwa katika mkutano ambao ulipangwa na ODM, ambapo viongozi hao walikuwa pale na wana ODM kusherehekea miaka 20 tangu chama cha ODM kuanzishwa. Naomba tumsikize Winnie Odinga vile alimvamia Oburu Odinga, kisha baadaye nitaweka sauti ya Oburu Odinga. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Tutakando kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tusikize Winnie Odinga.
When it came to the matter of this broad-based government, there's something that I wanted to tell you. The people of ODM entrusted one person with the management of that relationship, and that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated, and therefore we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship.
Sauti hiyo ni ya Winnie Odinga ambaye anasema ya kwamba broad-based iliundwa kati ya Raila Odinga na William Ruto. Lakini hiyo broad-based ilikuwa inasimamiwa na Raila Odinga ambaye alikuwa anaimanage. Kisha baadaye akasema ya kwamba alikuwa anashikilia, lakini sasa hivi mwenye anaishikilia akona uwezo wa kuendesha shughuli zote za broad-based. Akasema mimi sina jibu, ila tu tuombe mkutano wa NDC. Ni mkutano ule wa delegates wa chama cha ODM waamue. Kisha baadaye watu wachague nani ataenda kushikilia. Najua alikuwa anazungumzia uongozi wa chama cha ODM kwa sababu ODM kupitia Raila Odinga ndiye alikuwa anaendesha shughuli zote za broad-based. Tusikize vile Oburu Odinga aliweza kumjibu.
Nitamwambia nyumbani Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwingine kusaidia kuendelesha hii broad based government. Ninamwambia mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani.
Oburu Odinga anaonekana kutetemeka haswa kwa yale ambayo yalizungumzwa na Winnie Odinga. Akasema ya kwamba nitaenda kumuongelesha kinyumbani, wakitumia lugha ya kwanza maybe ni Kijaluo, ili waweze kuelewana, kwa sababu ya kuonekana kwamba huenda Winnie Odinga hajaridhika vile Oburu Odinga aliweza kukabidhiwa nafasi hiyo, ataiweza vile kuvaa viatu vya kakake Raila Odinga. I want to put this into perspective so that we can understand what was really happening in ODM. Kwa sababu kulikuwa na sherehe ya kusherekea miaka 20 kwa uwepo wa chama cha ODM Mombasa. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. ODM party leadership. Baada ya Raila Odinga mwenye amekuwa akishikilia kwa muda huu mrefu, baada ya yeye kuangamia na kuaga dunia, ODM iliamua kwamba na kuthibitisha kwamba Oburu Odinga awe anashikilia kama party leader wa chama cha ODM.
Ndio maana Winnie Odinga amekuja na kuuliza maswali. Je, Oburu Odinga anaweza kuendesha shughuli hizi vile babake alikuwa anaendesha kwa umakini wa hali ya juu? Kumaanisha nadai huenda hajaridhika vile shughuli hiyo iliweza kufanywa, ila tu wanachama wa ODM wakae waamue nani anastahili kushikilia na kuendesha gurudumu haswa la uongozi katika chama cha ODM. Ndio maana akasema mimi sina jibu ila tu NDC. Kumaanisha alituma signal kwamba NDC ndio wako na mamlaka ya kumchagua nani anastahili kuwa party leader na sio viongozi wachache kuamua nani anastahili kushikilia. Huenda hata Winnie Odinga anaweza kuwa party leader wa chama cha ODM. You never know. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? If both ODM and the broad-based government fails, Oburu Odinga should be blamed. Kabla ya Raila Odinga age dunia, kulikuwa na 10 points agenda. Ikiwa haziendi kutimizwa vile Raila Odinga alikuwa na mpango na kiongozi wa sasa ambaye ni Rais William Ruto, ikiwa haziendi kufanywa ama kutimizwa vile maelewano yalikuwa, yule ambaye anastahili kulaumiwa ni Oburu Odinga kwa kutoweka motisha ya kuhakikisha kwamba amefuatilia hayo yote licha ya yeye kuwa kiongozi wa chama cha ODM, ila tu wengine watakuwa wanajitenga na kulaumiwa haswa kwa yale ambayo hayawezi kutimizwa chini ya uongozi wa Oburu Odinga. Kumaanisha kuna kitu ambacho Winnie Odinga amekisoma. Ikumbuke kwamba wakati Raila Odinga alikuwa anazikwa, mazishi ambayo yalikuwa yanafanyika kule Bondo, Winnie Odinga alisimama mbele ya Rais William Ruto naye akasema ya kwamba she is ready kurudi nyumbani, kumaanisha alikuwa tayari kukabidhiwa nafasi haswa ya uongozi ama mahali popote pale humu nchini ili kufanya kazi ya kisiasa na kuhakikisha kwamba nyayo za babake Raila Odinga atazifuata kuhakikisha yote yametimizwa kulingana na vile Raila Odinga naye alikuwa na nia ya kutimiza na kuhakikisha kwamba Kenya imesonga mbele kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Kumaanisha mengi yapo katika mazungumzo haya unapoyafuatilia, kuna mengi ambayo kuna uzito ambao umeonekana haswa kwa matamshi ya Winnie Odinga. What do you think? Je, Winnie Odinga ameridhika kweli Oburu Odinga kuwa party leader ama kiongozi wa chama cha ODM kulingana na wewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Na ikiwa Winnie Odinga atakabidhiwa nafasi hii ya kushikilia kuwa party leader, anaweza kufikia hapo? Mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video.